Kesi ya Deusdedith Soka, Jacob Mlay na Frank Mbise dhidi ya IGP, mkuu wa jeshi la polisi nchini, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam, mkuu wa upelelezi wilaya ya Temeke na mkurugenzi wa mashtaka DPP na mwanasheria mkuu wa serikali imesikilizwa leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania hapa katika masjala ndogo jijini Dar es Salaam. Hapa ni nje ya mahakama na hawa ni mawakili wa Deusdedith Soka, Jacob Mlay pamoja na Frank Mbise wakielezea kile ambacho kimeendelea katika mahakama hii.
Tulikuwa tumeleta maombi hayo kwa niaba ya hao waleta maombi ili mahakama itoe amri waweze kuletwa mahakamani na wajibu maombi waje waeleze ni kwa nini waliwakamata kinyume cha sheria na wanaendelea kuwashikilia kinyume cha sheria mahala ambako hapajulikani. Sasa shauri hilo lilikuwa liko mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilfred Ndyasobera, na baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili amesema atatoa uamuzi kesho saa 4 asubuhi tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 wa ama Deusdedith Soka na wenzake wanaletwa mahakamani ama wanapewa dhamana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kesho tukajua hatima ya kina Soka, hatima ambayo kwa kweli kila Mtanzania anataka kuijua, kwa sababu hawa ni wenzetu, ni Watanzania kama wenzetu, wanaishi na wanatakiwa kuwa huru, lakini kitendo cha kushikiliwa kwa sababu zozote zile ambazo zinawanyima haki ni kinyume cha sheria. Wanastahili kuishi kama watu huru chini ya ibara ya 15 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama wana makosa yoyote, kwa kuwa nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, hapa mahakamani ndio sehemu sahihi ya kuja kupewa hiyo haki wanayohitaji. Kwa hiyo Watanzania, natoa wito popote pale walipo, waunge mkono waleta maombi hawa kina Soka ili kuweza kuhakikisha kwamba haki inapatikana na hivi vitendo vya kukamata watu kienyeji kienyeji na pengine kwenda kuwaua bila kufuata utaratibu vinakoma katika nchi yetu. Tukisimama wote kwa pamoja, mimi ninaamini kabisa haya matendo yatakoma. Hawa watu wanaojiita wasiojulikana ni watu wadogo sana kuliko mbu anayesababisha malaria, na lazima wajulikane, kwa sababu kazi ya polisi, hata kama polisi wanasema kwamba hawajawashikilia, basi kama hawajawashikilia wana wajibu wa kuwalinda, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao na sio kuacha raia wapotee alafu wao waje waseme kwamba hawashikilii. Tuko mahakamani, tutahakikisha kwamba hii kesi ya kina Soka ndio inakuwa kesi ya mwisho ya watu kukamatwa kienyeji, na tutahakikisha watu wote ambao wamekamatwa kienyeji na wakapotea, wenye mamlaka wanawajibika ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Asante sana.
Yes, kimsingi leo kile ambacho tumeieleza mahakama ni kwamba tunahitaji Soka, Jacob Mlay pamoja na Frank Mbise wapewe dhamana kwa sababu kwa mujibu wa sheria, kanuni za habeas corpus za mwaka 1930 zinaeleza wazi kwamba mahakama inayo mamlaka ya kuwapa dhamana wakina Soka na wenzake pending hearing, yani hata kabla shauri halijasikilizwa. Kwa hiyo mahakama tumeiomba itoe dhamana, lakini pia tumeiomba mahakama itoe amri ya kwamba wakina Soka waletwe mahakamani ili shauri lao ambao litakuwa linasikilizwa wawepo na wenyewe wanasikiliza. Na mahakama imesema itatoa maamuzi kesho saa 4 asubuhi, saa 4:30 asubuhi. Hayo ndo ambayo yamejili mahakamani, na sisi tupo tutahakikisha kwamba wakina Soka wanatoka, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatetea haki, na kama mnavyojua wakina Soka sasa wana siku takriban 8, hatujui hali zao zipoje, kama wanakula au hawali, kwa sababu tumefuatilia vituo upande wa wajibu maombi hawakuweza kutupa ushirikiano kusema kwamba wakina Soka wako sehemu gani, lakini kwa mujibu wa sheria mahakama itawalazimisha sasa kuwaleta mahakamani, na naamini kesho wataletwa mahakamani kama ambavyo mahakama itakuja kutoa uamuzi, na naamini kesho watakuwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza shauri hili ambalo linawahusu wao kama wao.